يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Wete, Mheshimiwa Hamadi, Mheshimiwa Afisa Mdhamini wa Ofisi ya Baraza la Wawakilishi Pemba, natambua uwepo wa Mheshimiwa mbunge na mwakilishi wa jimbo hili la Mtambwe, mjumbe wa Baraza la Maulama wilaya ya Wete, Sheikh Jamal Muhammad Abedi, wahadhiri wetu nyote mliopo, wa ala al-akhas fadilatu Sheikh Mselem bin Ali bin Mselem, na somo yangu Sheikh Saidi Nyange Omar, nimefurahi kukuona hapa. Viongozi mbalimbali wa serikali, taasisi za kidini na nyote mliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimetakiwa nije nitoe salamu za ofisi ya Mufti na baadaye nikukaribishe wewe kuweza kutoa nasaha zako sambamba na kuifungua ijtimai hii. Lakini walimu wetu waliotusomesha na mpaka tukafikiria hapa, katika jambo muhimu sana ambalo walituhusia, walituambia anzila nasa manazilahum, waeke watu katika daraja zao na katika hadhi yao. Sasa kwa sababu tuko Mtambwe, mwakilishi wa Mtambwe yupo, mbunge wa Mtambwe yupo, nadhani Nitakuwa sijakiuka yale mafundisho niliyofundishwa na walimu wangu nikisema angalau waje wasalimie wananchi wao japo dakika moja moja hapa inshallah, halafu tuendelee na ratiba itakayofuata inshallah khair. Nianze na mheshimiwa mwakilishi inshallah, angalau watu leo wanashauku kukuona hapa na umewafanyia surprise, inaonekana hawakuwa na taarifa ujio wako. Karibu angalau utoe salamu zako inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Allah na kumtakia dua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimepewa fursa ya kuja kuwasalimia Waislamu kwa sababu waliokusanyika hapa leo si watu wa Mtambwe tu, isipokuwa ni Waislamu kutoka maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Kwa hiyo hii ni fursa adhimu kwa sisi wana Mtambwe, na sisi tunawakaribisha sana Waislamu nyote. Na nichukue fursa hii pia kuwaambia viongozi walioandaa ambao tumeshirikiana katika jambo hili na ambalo wameahidi hapa mbele kwamba litakuwa endelevu biiznillah, inshallah litakuwa linaendelea kila baada ya mwaka kwa kushirikiana na watu wengine. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa uongozi mpaka kufikia hatua hii pia, lakini nichukue fursa hii kumshukuru mgeni rasmi na pia kuishukuru ofisi ya Mufti kwa kutujumuisha hapa katika hadhara hii. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona itapendeza zaidi na mheshimiwa mbunge na wewe ukitoa salamu zako japo kwa ufupi inshallah.
Wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi nabii Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali, wa kidini, kamati ya maandalizi ya ijtimai hii, Waheshimiwa Waislamu wenzetu wa Mtambwe na walokuja kutoka maeneo tofauti, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya shukurani kwa Allah, na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wetu wote wa dini akiwemo lakini mgeni rasmi kwa mahudhurio ya hapa. Nasema karibuni Mtambwe. Mtambwe watu wake ni watu wakarimu, ni watu wasikivu. Insha Allah katika siku hizi chache ambazo mtakuwepo hapa, basi wao watastafidi mambo ambayo mmewaandalia kwa kweli. Naamini kutokana na utandawazi, kutokana na mmomonyoko wa maadili ya duniani, sio Mtambwe tu, basi inshallah mawaidha haya ambayo yatatoka hapa biidhnillah yatatufaa, yatawafaa wananchi wetu wa Mtambwe na waliohudhuria hapa na vijana wetu, na inshallah mkiondoka hamtotuacha kama mulivyokuja. Mabadiliko inshallah yatatokea. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Nye ule ule muda moja kwa moja. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, mratibu hapa kanichomekea kidogo, maana sikuwa nimejipanga kwamba nami itakuwa ni miongoni mwa hao. Sasa nitatoa salamu kulingana na huo mwelekeo ambao ninao. Kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi ama mashehe wote waliopo. Kuna mashehe mimi nawaona tu kwenye YouTube na nini, lakini leo nimewaona. Mfano Sheikh Mselem namuona tu kwenye YouTube na nini, lakini leo nimemuona live. Alhamdulillah, nashukuru kwa hilo. Lakini na wengine wapo wengi tu, wengine siwajui majina yao, lakini nashukuru kwa hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitasema machache kwa maana machache kwenda na huo muda. Mengi yalishasemwa mazuri ambayo nadhani yalitosheleza. Mimi nilikuwa just niseme tu kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu tuzindulie ijtimai yetu. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka nikiseme. Kwa mujibu wa maelezo ya risala hapa, nilikoti kitu kimoja ambacho kinasema kwamba katika kila kipindi cha miezi mitatu mnakaa kitako kujadili shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika eneo lenu hili, kwa maana ya jimbo la Mtambwe. Naomba tuongeze kitu chengine katika mjadala wenu huo. Tujadili pia changamoto zinazoikabili jamii yetu, na hususan katika suala zima la maadili kwa vijana wetu.
Na nasema hivi, nimo ndani ya wilaya hii miaka miwili sasa. Kama kuna kitu ambacho ni kigumu mno ndani ya wilaya yetu ni swala zima la mporomoko mkubwa wa maadili ya vijana wetu. Na hili linatokana na nini? Niseme wazi kwamba ule utaratibu wetu wa maadili ya malezi hasa ya Kizanzibari, maadili yetu ambayo yanajikita kwenye huu mfumo wetu wa maisha ya mwanadamu ulio sahihi kwa maana ya Uislamu, jamani, umedidimia ama haupo kabisa. Leo vijana wetu wengi mno wanajishughulisha kwenye mambo ya madawa ya kulevya, bangi. Matokeo yake sasa ni athari, udhalilishaji, liwati na mambo mengine mabaya mabaya ambayo yanavunja taswira si tu ya wilaya yetu, lakini yanavunja taswira hata ya Uislamu wetu. Maana jamani, Uislamu ni matendo. Uislamu si jina. Kule nyumbani tunasema jina si mboje. Uislamu si jina jamani. Uislamu ni matendo. Ikiwa matendo yetu yako kinyume na huo Uislamu, shida. Sisi Waislamu tunafunga, tunaenda Maka, tunatoa zaka na mambo mengine kama hayo. Ni nguzo hizo za Uislamu, lakini imani yetu ni mbovu kabisa. Haiwezekani kwamba sisi tunaswali, tunafunga, hatimaye tunadhalilisha, tunabaka, tunaiba, tunanyang'anya. Uislamu huo hauko hivyo jamani. Mashehe wapo, nyinyi mtatuambia hizo hutuba, nadhani kwenye mijadala hii itadili na mambo hayo. Lakini tukifika pahala katika mazingira hayo, sisi tupo tunaona kimya, shida. Niliwahi kusikia huyu hapa Sheikh Mselem siku moja anatoa hadithi kwamba unapoona, ni hadithi ambayo ni maarufu sana, lakini alikuwa anasomesha, anasikiza kwenye darasa zake sana, namfuatilia. Unapoona kosa liondoe. Kwa njia gani? Man raa minkum munkar falyughayyiruhu biyadihi, au sio? Kwa mkono. Fa in lam yastati bilisani, useme si hivyo, fa biqalbihi, au sio jamani? Ingawa hii inasema ni wadhalika yudhaifu iman. Tukifikia hatua kwamba tunaona mashaka, tumekaa kimya, hatusemi lolote, shida itakao kuja huko iko sura moja inasema wattaqu fitna alladhi la tusibanna alladhina dhalamu minkum ghaswa wa'lamu anna Allah shadid. Ogopeni adhabu ya Mwenyezi Mungu, ogopeni mtihani wa Mwenyezi Mungu ambao hautawasibu wale waliodhulumu tu nafsi zao, hautawasibu wao wabakaji, walawiti, wanyang'anyi, si hao tu, lakini na nani? Na waliowaona wakifanya hivyo wakawanyamazia kimya. Ndio maana nikasema tukae pia tujadili zile changamoto zinazotukabili katika maeneo yetu ili tutafute namna ya kuweza kuzitatua. Jamani, jambo hili sio la serikali tu. Kila siku nasimama napiga makelele, nazungumza na maimamu na kila aina ya nani, kana kwamba labda jambo lile ni la mkuu wa wilaya. Siku moja niliwahi kutania mheshimiwa mgeni rasmi, nikasema jamani, mimi nina faida kubwa mbili. Nafanya kazi yangu napata mshahara, lakini pia napata wema mkubwa kwa sababu naonya watu katika mambo mabaya jamani, au sio? Usije ukashangaa ukaona mbona yule kaingia peponi mapema, kumbe nina ziada ya hii. Mnaona kama masahara, lakini nawaambieni kama kuna jambo zuri ni kuonya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kabisa, Sheikh Mufti kasema hapa, mara tunaweza tukaja tukakuchukulia muda wako. Nataka nikomee hapa, lakini nikwambie kwa heshima kabisa na taadhima, Waislamu wapo tayari kabisa kukusikiliza, kutoa nasaha zako na hatimaye kutufungulia ijtimai yetu hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwakilishi na pia spika wa baraza la wawakilishi, karibu sana uje utoe mawaidha yako alafu utufungulie ijtimai yetu. Karibu sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Ijtimai, Mheshimiwa Dr. Hamad Omar Bakari, mkuu wa wilaya ya Wete, mratibu ofisi ya Mufti Mkuu Pemba, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mtambwe, Mheshimiwa Khalifa, na Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kutoka jimbo hili la Mtambwe, Mheshimiwa Dr. Mohamed Ali Suleiman, Uongozi wa msikiti wa Ijumaa Nyali Mtambwe, viongozi mbalimbali mliohudhuria ijtimai hii, mashehe wetu na waumini wa Kiislamu tuliohudhuria, mabibi, mabwana na mabibi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kila sifa njema anastahiki kushukuriwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Rehma na amani zimuendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na maswahaba zake wote pia. Napenda kuchukua fursa hii adhimu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuishukuru kamati ya maandalizi ya ijtimai hii kwa kufikiria kwao na kuanzisha jambo hili jema lenye lengo la kuwakusanya watu pahali pamoja na kukumbushana juu ya mambo mema na ya kheri ili tuweze kuyafuata sambamba na kukatazana mabaya ili tuweze kuyaepuka. Kwa upande wangu mimi narejesha tena shukrani hizi kwa Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuwa sehemu ya mkusanyiko huu wa kheri leo hii hapa Mtambwe Nyali. Ndugu Waislamu, tunapaswa sote tuzingatie kwa swala la umoja na mshikamano baina ya Waislamu kuwa ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelisisitiza sana katika kitabu chake cha Qur'ani, kama ambavyo alivyotusomea hapa msomaji wa Qur'ani. Na amezungumza hayo pamoja na yale yaliyosomwa, vile vile sura ya 49 aya ya 10 ambayo nitanukuu inasema, hakika waumini ni ndugu, basi patanisheni baina ya ndugu zenu na mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kurehemewa. Katika aya hii tunajifunza kuwa Waislamu wote ni ndugu, na hivyo basi ni wajibu wetu kuwa wamoja, wenye kushirikiana katika mambo mema, wenye kupendana na kuhurumiana baina yetu, na pale linapotokea tatizo kati yetu, basi hapana budi wote wapatane ili tuweze kuendeleza umoja utakaokuwa madhubuti baina yetu na kupelekea kupata radhi za Mola wetu mtukufu, kama ambavyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye amelisisitiza jambo hili kwa kusema Muislamu ni ndugu na Muislamu mwenzake. Vile vile mtume wetu Muhammad amesema Muislamu kwa waumini katika kuendana kwao na kuoneana kwao huruma na kufanyiana upole baina yao ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja kinapoumwa kiungo kimoja, basi kiwiliwili kizima, kwa maana ya viungo vyote, hukosa na kuwa na homa, hukesha na kuwa na homa. Ndugu zangu Waislamu, hapa kuna mazingatio na mazingatio makubwa ambayo tunapaswa kujifunza, nayo ni kwamba wakati aya za kuhimizana umoja zinateremka na hadithi kuhimiza umoja zinapokelewa, pia hali za watu zilikuwa tofauti kiufahamu, kimtizamo, kitabia na kadhalika. Hii ni kuonesha wazi kwamba katika maumbile ya mwanadamu swala la kutofautiana kwa namna moja au nyingine ni la kawaida, kwani Mwenyezi Mungu ametuumba tofauti tofauti. Wapo miongoni mwetu ni wanene, wapo miongoni mwetu ni wembamba, Wapo miongoni mwetu ambao ni warefu, wafupi, weupe, weusi na kadhalika na kadhalika. Tofauti kati ya Waislamu ni jambo lisiloweza kuepukika, bali ni jambo la lazima, kutokea, bali alilolikataza Mwenyezi Mungu ni mfarakano baina ya Waislamu, na ni jambo ambalo halipendi na amelikataza kwa kusema, na shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu nyote pamoja, wala msifarikiane, na kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyo juu yenu, vile vile mlivyokuwa nyinyi kwa nyinyi maadui, naye akaziunganisha nyoyo zenu kwa neema yake mkawa ndugu, na mlikuwa ukingoni mwa shimo la moto, naye akakuokoeni nalo. Namna hivi Mwenyezi Mungu anakubainishieni ishara zake ili mpate kuongoka. Aya zinaendelea, na uwe kutokana nanyi umma unaozingatia kheri na unaoamrisha mema na unaokataza maovu, na hao ndio waliofanikiwa. Wala msiwe kama wale waliofarikiana na kuhtilafiana baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi, na hao ndio watakaokuwa na adhabu kubwa. Hizi ni kati ya hizi sura ambazo mwenzetu ametusomea, ni Suratul Al-Imran aya ya 103 hadi 105. Hizi ni aya ambazo Allah anasisitiza Waislamu tuwe na umoja na mshikamano na tuache kufarikiana, na kwamba mifarakano mwisho wake ni kukasirikiana na Mwenyezi Mungu, ni kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu na kustahiki adhabu siku ya malipo. Kwa hivyo basi, umoja baina ya Waislamu ni jambo la wajibu kwa Waislamu wote. Ndugu zangu Waislamu, ni matarajio yangu kwamba kupitia aya na hadithi hizi tutakuwa tumeongeza uelewa jinsi suala la umoja na mshikamano lilivyokuwa muhimu katika Uislamu, na kwamba umoja ni jambo la lazima. Atakayevunja umoja amekiuka amri za Mwenyezi Mungu. Tuishi kwa kupendana baina yetu, na kwamba umoja na mshikamano ndio ngao kwa Uislamu na Waislamu. Ndugu Waislamu, jamii zetu hivi sasa zinakabiliwa na matatizo makubwa ya mmong'onyoko wa maadili, ikiwemo masuala ya ulawiti, ubakaji, rushwa, matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo unga, bangi na pombe, matumizi mabaya ya simu na kadhalika. Hivyo ni wajibu wa kila mmoja wetu kwa nafasi yake na katika mazingira yanayomzunguka kuinasihi jamii yake kumcha Mwenyezi Mungu na kuacha maasi haya na yale yote yanayomchukiza Mwenyezi Mungu mtukufu. Kama ambavyo ninataraji kwamba ijtimai hii itazifanya nyoyo za Waislamu zichukie maovu, ziongeze mapenzi na mshikamano katika familia zetu, jamii na taifa letu, ili kufikia lengo la kupata radhi za Mola wetu. Ndugu Waislamu, katika risala ambayo nimeisikiliza hapa kuna mambo mbalimbali ambayo yametajwa kama maombi. Naomba nitamke kwamba insha Allah nimeyachukua yote hayo na kuweza kuyafikisha humo mnamohusika, ili tuweze kuona namna gani ambavyo tutaweza kuyafanikisha. Lakini niligusia kidogo moja la barabara zetu za ndani huku Mtambwe, kwamba nakumbuka kuna ahadi ya serikali ambayo imetolewa kwa ajili ya kuzitengeneza. Basi ahadi hiyo, kwa vile kazi inavyofanywa huko kwengine na imani na hapa Mtambwe itakuja kukamilishwa kwa kasi kama ambavyo inavyofanyika huko maeneo mengine. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kabla ya kumaliza kipindi hiki Barabara hizi nazo zenyewe zitakuwa zimeshaguswa na kuweza kupata unafuu kwa usafiri wa ndugu zetu hapa Mtambwe pamoja na watu wengine ambao watapenda kuja katika maeneo ya huku. Ndugu Waislamu, baada ya maelezo yangu hayo machache, asanteni sana kwa utulivu na usikivu wenu. Na sasa baada ya kusema hivyo, naomba nitamke rasmi kwamba ijtimai hii ya kitaifa hapa Mtambwe Nyali leo mwezi mosi mfungo 9 1445 Hijiria, sawa na tarehe 15 Disemba 2023, nimeifungua rasmi. Asanteni sana sana, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا شرا إلا منعته، ولا فاسدا إلا أصلحته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عازبا زويته، ولا ميتا رحمته، ولا حاجة من حوائج الآخرة لك بها رفيتها. Ya Rabbil Alamin, tunakuomba kwa rehema zako na neema zako ya mvua inateremka, utukubalie dua zetu. Nchi yetu ya Rabbil Alamin uitie kheri na baraka na amani, baraka katika riziki, katika afya njema na ilmu. Ujalie nchi yetu hii imarike kwa ilmu ya dini na sekula. Misikiti yetu hii ijae kwa madarsa na mambo ya kheri. Utuondoshee kila shari, kila balaa ya Rabbil Alamin. Kama alivyosema mgeni rasmi, nchi yetu imeharibika sasa hivi, ishafika hadi hapa kwetu watu wanapigana mapanga na kuuana, ambao sio asili yetu. Ya Rabbi, tuondoshee balaa hizi. Ya Rabbi, tuondoshee talaka hizi za ovyo ovyo. Ujalie ndoa za kudumu, waongoze watoto wetu, utuongoze na sisi, waongoze mashehe wetu wana imani kusomesha wanafunzi na watoto wetu wana imani ya kusoma, wajiepushe na magenge ovyo ovyo na madanguro ovyo na vibanda vya ulevi na vibanda vya shari. Utie baraka katika karafuu zetu, utie baraka katika kila neema vipando vyetu, utuoshelee wizi wa ufugaji na uzi wa wanyama na kila balaa ya Rabbil Alamin. Ya Rabbil Alamin, ujalie kwa rehema zako, umjalie Mheshimiwa Rais wetu na wafuasi wake katika uongozi, akiwemo mjumbe baraza la wawakilishi na wabunge na wawakilishi. Hospitali yetu ya Wete ijengwe haraka, kwa sababu watu wanapata shida sana, wanakwenda Kinyasini, wa hapa wengine wanakwenda vitongoji kwa shida hii. Ya Rabbi, tuelekee kwa haraka, tunakuomba Ya Rabbil Alamin. Barabara yetu ya Wete na Chake watu wanapata shida sana. Ya Rabbil Alamin, umpe nguvu rais wetu na viongozi wenziwe ili ifanywe kwa haraka. Wewe Rabbil Alamin ndio mwenye nguvu zote. Ya Rabbil Alamin, bandari yetu ya Wete Rabbil Alamin vile vile watu wapate ajira, vijana wapate tabu sana, hawana ajira, wanasumbuka, ndio sababu ya kupatikana maovu. Ya Rabbi, uongozi katika kheri, utie baraka katika nchi yetu Rabbil Alamin. Ya Rabbil Alamin, kila la kheri utuletee, kila shari utuepushie. Ya Rabbil Alamin, nakuomba na barabara yetu ya Mtambwe na barabara nyingine zote kama alivyosema hapa, Mwenyezi Mungu kubalia Rabbil Alamin. Rabbi ndio mwenye nguvu zote. Mheshimiwa mjumbe wa baraza amesema, lakini nguvu zako ni nguvu zaidi, iwe kun fayakun. ربنا تقبل منا السميع العليم وتب علينا الرحيم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك الوهاب. وصلى الله على نبينا محمد.